All of you so much na Mungu awabariki.
Amen.
And I also like to give a special thanks to my dad. I love him so much. He has always been there for me. And even if I doubted myself, he'll still be there for me. So I just love him so, so much. And may God continue blessing him and guiding him and continue giving me so much blessings.
Amen.
Ebana, ni asubuhi nyingine, lakini pia ni asubuhi ambayo basi ina baraka nyingi sana. Lakini pia nataka nikugusie katika swala zima basi la kwake Harmonize kuhudhuria katika birthday ya mtoto wa meneja wake ambaye anaitwa Jembe ni Jembe. Lakini kulingana pia na maneno ambayo ameongea mtoto yule, Harmonize alivutiwa nayo kwa kiasi cha kwamba akawa pia ameandika mstari mmoja ambao ulimfanya Jembe ni Jembe apate furaha zaidi. Ni watu wengi sana mashuhuri ambao walihudhuria katika birthday party hiyo, huku wakiwepo mastaa tofauti tofauti, hususan mastaa Bongo Flava, lakini pia na watu wengine wengi. Ni muda ulipofika wa Harmonize kulishwa keki, basi burudani na watu wengi sana, ngoma yake ile ya Happy Birthday ndio iligongwa, na ilipopigwa ngoma hiyo basi iliyofanya watu wengi wazidi kuburudika. Ni bonge moja la mtoto, ni bonge moja la dada ambaye basi anazidi kukua siku hadi siku. Ukijaribu kufuatilia nini ambacho Harmonize anajivunia zaidi kupitia binti huyu ni kile ambacho alikiongea katika kipande hicho kilichopita, lakini pia alikifanya kwa malengo makubwa na alikifanya pia kumshukuru baba yake mzazi, baba yake ambaye yeye mwenyewe binafsi ameweza kumlea na kwa kipindi chote amekuwa pamoja naye. Harmonize kwake hiyo ni faraja, kwa sababu pia hata na yeye ana mtoto wa kike. Mtoto huyo basi ambaye naye pia anategemea atakuja kumwaga Kiingereza mbele za watu, atamwaga sifa mbele za watu as alivyoongea mtoto wa Jembe ni Jembe. Kwangu mimi bana, sitakuwa na la ziada kwa muda huu, nikutakie wewe wakati mzuri wa vipindi vijavyo. Mimi niseme tu hii ni Harmonize News. Bye bye for now.